Tuelekee katika bonde la Ufa, tuungane naye John Wanyama kutoka kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret. John Wanyama, kama ninavyoona nyuma yako ni kwamba kuna baadhi ya waendeshaji bodaboda nafikiri kero lao hivi sasa wanataka kufanya maandamano ama pengine wameshiriki maandamano, sijui tatizo ni nini haswa. Je, ni masuala ya kunyanyaswa ama ni masuala ya uhalifu na vile vile kuhatarishwa kwa maisha yao wanapokuwa kazini, ama kisa hasa ni nini?
Nimrod, wahudumu wa bodaboda katika mji huu wa Eldoret wanasema kwamba wamekerwa sana na maafisa wa polisi, na wanasema iwapo polisi wataendelea basi wanajiandaa kwa maandamano makubwa ambayo watafunga barabara zote katika mji huu wa Eldoret. Na hii leo tumeweza kukutana nao tuweze kuongea nao ni vipi maafisa wa polisi wanawanyanyasa. Wanasema kwamba polisi wanawaitisha hongo ya kadri ya shilingi 3,000 10,000 hivi ndiposa waweze kuwaachilia, na wanazunguka nao mchana kutwa usiku kucha, ndiposa pengine kuwasumbua tu Nimrod, ndiposa waweze kutoa hizi pesa. Lakini swali ambalo tunauliza Nimrod, tungependa kuwauliza hawa wahudumu wa bodaboda, mbona washikwe kiholela holela? Ni wezi ama ni watu wanaofanya kazi ya kihalali? Pengine ndugu yangu uweze kutueleza tu tatizo li wapi?
Tatizo ni watu wa kutoka kwa serikali ya kaunti yetu, kwa umoja wetu PES msema mwenye anasimamia polisi katika Eldoret ya Uasin Gishu. Tumekuwa na shida kubwa kwa sababu wanabodaboda wanashikwa saa yote jioni kama wezi, na sisi tumeenda kwa watu wa pikipiki, tumeleta kwa loan. Sisi tukileta pikipiki kwa loan, anakushika na kuweka ndani. Kwenda kutoa pikipiki anaitisha 10,000. 10,000 mtu wa bodaboda analipa loan 2,500 kwa wiki, 10,000 hawezi ukatoa. Shida yenye tuko naye, jana tulishikwa watu wa bodaboda hapa watu karibu 15 na maaskari kutoka Langas. Hawa maaskari walikuja kitu saa 1 na thibitisho katika Uasin Gishu wametuambia fanyeni kazi mpaka kitu kama saa 3:30 hivi ndio mfunge kazi. Lakini saa 1, saa 1:30, saa 2 wanaingia. Jana vijana wetu hapa walishikwa karibu 15, wengine wakaenda kushikwa tena pale main stage, wakishikwa tena karibu 20.
Na wakati mnatoa shilingi 10,000 kwa maafisa wa polisi, wanawapea receipt?
Hakuna receipt yenye tunapewa. Tukilipa pesa wanakuambia kama uko na 3,000 sasa unafunguliwa, kama hauna anaona kitu yoyote anakuweka ndani. Alafu anaenda kuitisha 10,000, anakuambia hauna driving license, hauna insurance, ndio sasa wanakuweka ndani. Ukifika huko kazi inakuwa ngumu.
Lakini mbona wewe hauna hizo stakabadhi na unajua unafaa uwe nazo?
Mimi vile Matiang'i alisema mkate driving license, sasa akatupea time, sasa tuko na interim, sasa haijaingia, lakini insurance tuko naye. Sasa hiyo ndio haijaingia sasa, lakini ikiingia tutafanya kazi.
Asante. Ndugu yangu, wewe uliweza kushikwa, ulilipwa pesa ngapi? Masaibu yako yalikuwa namna gani? Pengine utueleze.
Mimi kwa mambo ya pikipiki, mimi mzee mtu wa usiku, kufanya kazi usiku, sifanyanga mchana. Na shikwa mpaka ndani huko, nikaenda nikatoa 5,000. Sasa sikujua jinsi nini, hata mimi mwenyewe nilikuwa na kila kitu, insurance, license, naye akatikitisha 5,000 kwa hiyo siku. Sasa hii kazi ya Eldoret imekuwa ngumu kwa
Na mbona usiende mahakamani? Unajua uko na haki za kisheria, mbona usiende mahakamani? Unatoa hongo kwa nini?
hiyo sasa ni ngumu kwa mambo ya kuoka yetu, kwa mambo ya hii Eldoret yetu, tunaona kama tunaweza tunumiwa ama nini, hii ni kitu kama hivyo. Ni tu mawazo yetu tunafikiria.
Naam.
Yeah.
Naam, pole sana. Pengine tuongee na mzee, wewe ni mwendesha bodaboda kweli? Naona umejaa maji asubuhi.
Yes, mi ni mwendeshaji ndugu. Asante sana kwa nyinyi kufika mle ama hapa. Tuna furaha kuwaona, lakini tulete matatizo yenye tuko nazo, ingawapo wametuangamiza hii watu wa serikali, hii mapolisi, kama kwanza hapa Langas Police Station. Sisi tunafanya kazi na hizi pikipiki zetu yenye tumekodisha ama tumelipa kihalali, lakini wakija wanakunasa kama una hela.
Haya, naam, naam, naam. Ndugu yangu wa mwisho kabisa, tatizo li wapi na mbona mshikweshikwe kiholela? Na inasemekana pia nyinyi mnahusika kuwabeba wezi na nyinyi pia mnawaibia watu.
Sisi ni watu ambapo si watu wabaya. Sisi watu wa bodaboda ni vijana wazuri, hatuna shida na mambo ya wizi. Sisi tunafanya hii town kazi kwa njia inayofaa, lakini jambo ambalo tunatushangaza ni polisi wa police station kutoka Langas. Wanatoka saa yote, hata sio usiku. Naona siku kama jana walikuja hapa wakatuchukua hapa vijana 20 saa 1. Hiyo saa hata si mambo ya wizi. Tunalilia Mr. Minister ya Matiang'i mwenyewe tuambie kwamba hii mambo na bodaboda hatuna shida.
Matiang'i.
Shida na polisi. Wao na mshahara yao huko, sisi hatuna mshahara, tumejiandika sisi wenyewe. Tunashangaa ya kwamba anatuitisha shilingi 10,000. Na hiyo 10,000 hatuna hata siku ambayo tunasanya shilingi 10,000 kwa siku moja. Na unasikia umetishwa shilingi 10,000.
Naam.
Sasa tunalilia tena commissioner wetu wa Eldoret, hii Uasin Gishu wetu komanda, kwamba atuonee maaskari ya Langas. Wanawaja watu wahalifu kutoka Langas ama uhalifu mwingi wa maja Langas, na wanakuja town kutuhangaisha sisi hapa town, na hatuna shida hapa town, tunachunga hii town.
Naam. Naam. Naam, asante sana. Asante sana. Nimrod, nina mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda kwa sekunde moja tu. Kama kuna wahudumu wa bodaboda ambao ni walevi kama mmoja tumeweza kumuona hapa, je, si mnafaa mshikwe nyinyi?
Ya, mimi kwa majina kwanza, mimi ni Isaac Kipchirchir Misoi, chairman wa Sacco wa Kibagenge, na niliarifiwa hii report jana usiku kuhusiana na askari polisi wakati walikuja jana wakashika wana bodaboda hapa. Mmoja wao ofisa wa polisi alinipigia saa 3:30 akaniambia watu wa boda wa Pemis sijui wameshika gari na wakapiga mtu wa gari na wakaumiza, na mwendeshaji wa gari akajiokoa kwa police station ya Langas. Na saa hii nimesikia report kwa sababu nimefika hapa stage nikasikia kwamba kumbe waliingia kwa stage na wakashika watu bila kujua ni nini inaendelea, na wakasema kwamba wakafika pale wakasema ati walipiga mtu wa gari na wakafanya raping, sijui wakaiba vitu pale ya pesa karibu 70,000 na kumbe ni uongo.
Bila sababu. Naam. Asante. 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 Okay. Naam. Nimrod, vile umeweza kusikia ni kilio cha waendesha ama wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Uasin Gishu. Pikipiki zimeweza kuwapa kazi maelfu ya vijana katika kaunti hii, na wanaiomba serikali na wale hasa wanaohusika katika idara ya usalama kwamba wapewe nafasi ya kufanya kazi hii. Kamishna wa kaunti hii Abdi Hassan alisema kwamba wale ambao wanahudumu na bodaboda hizi waweze kupewa muda hadi saa 3 usiku tu, lakini pia kilio chao ni kwamba waweze kuruhusiwa, kwani serikali inasema kila mtu aweze, kama ana nafasi, aweze kufanya kazi kwa masaa 24. Wanasema kwamba wamechoshwa na kunyanyazwa, ingawa wenyewe pia Nimrod wanalazimika kulipa hizo shilingi 10,000 kwa maafisa wa polisi, jambo ambalo wanasema wale ambao wanahusika waingilie kati na kuhakikisha kwamba wao wanafanya kazi vile inastahili na wasinyanyazwe na mtu yeyote. Nimrod.